Akasema ati Musa alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, sijui Yesu alikuwa Muislamu. Sasa mimi sitaki kugombana na hawa. Hawa wagombane na nini? Na vitabu vyao. Msomaji, maisha ya Muhammad, maisha ya Muhammad.
Niko nayo.
Sasa ukija hapa sema hapa tumeongopewa maisha ya Muhammad, ukurasa nambari 18 kifungu namba C. Soma hiyo 18 kifungu namba C, maisha ya Nabii Muhammad. Sasa utasikiliza kauli ya vitabu, utasikiliza kauli ya walimu wa Kiislamu. Soma hiyo.
Muislamu wa awali kabisa,
Waislamu wa awali, yani wa mwanzo kabisa,
Muislamu wa kwanza kabisa
kabla, yani wa kwanza kabisa. Huyu alisema Nuhu, kitabu chake kinasema wa kwanza kabisa.
ulimwenguni ni mwanamke.
Na nani?
Inasema Bibi Khadija binti Khuwailidi pamoja na watoto wake aliyowazaa na Mtume na aliyowazaa kwa wanaume zake wawili wa mwanzo.
Bi Khadija. Na sawa, na na
Wale aliyowazaa na Mtume, baadhi yao walikuwa wadogo bado hawajui ukafiri wala Uislamu, lakini alivyosilimu mama yao
na sawa, na na maliza alivyosilimu Bi Khadija.
ndiyo kama walisilimu na wao, kwani
Endelea. Naam, naam,
wakaondokea juu ya Uislamu tu.
naam,
Mtume aliamrisha kufundisha dini siku ya Jumatatu.
naam. Basi natosha. Sasa Muislamu wa kwanza kabisa duniani ni Bi Khadija. Bi Khadija ni nani? Lazima tuzame katika elimu na hii mrusha moja kwa moja ulimwengu uelewe. Hawa wanadanganya umma, wanadanganya umma. Khadija ni mke wa Nabii Muhammad. Amemuoa tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 595 baada ya Yesu kwa ngamia, kwa mahari ya ngamia 40. Kamuoa mwaka 595 baada ya Yesu. Haya, kama Bi Khadija anaolewa baada ya miaka 40, mwaka 610 baada ya Yesu ndio anakuwa Muislamu wa kwanza. Haya, Musa atakuwa wangapi? Haya, nyie Waislamu, wewe Mazinga acha kuandika. Ibrahimu atakuwa wangapi? Anajifanya anione. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa sisi tunaogombanisha na kitabu chao.
Amen.
Sasa utaona atakapokuja hapa mishipa shingo inamtoka kugombana na kitabu chake. Sisi tumekuja nne tu, tunasubiri kwenye maswali. Tumekuja nne. Kwa hiyo yule Muislamu wa kwanza jengine. Hey. Sasa kama Muislamu wa kwanza Bi Khadija, je, wewe Musa tukuulize, uliwahi kuwa Muislamu? Ibrahim tukuulize, uliwahi kuwa Muislamu? Wewe Yesu tukuulize, uliwahi kuwa Muislamu? Wewe msomaji,
Niko
tuanze na Musa. We Musa tukuulize, je, uliwahi kuwa Muislamu hata siku moja? Soma kitabu cha Matendo ya Mitume 7:38, Matendo anasemaje?
7:38, kitabu ni cha Matendo.
Na
Pumzi ya Mungu inasema inasema hivi katika aya yake ya 38, nimefika mahali hapo.
inasemaje? Na ndiyo isome.
Inasema Musa huyo,
Na Musa huyo, naam,
inasema Musa huyo ndiye aliyoambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, musikieni yeye.
na sawa sawa, naam, sawa, msikieni yeye, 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 na katika nini?
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa, katika kanisa, katika kanisa jangwani.
Katika nini? Wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa alikuwa pamoja na nini?
Kanisani,
Waislamu jengo lao ni nini?
masjidi,
Wakristo jengo lao ni nini?
kanisa, kanisani.
Musa alikuwa wapi? Sasa nikuulizeni, nyie mnachekesha, mnachekesha kweli kweli. Sasa kama Musa tunaambiwa alikuwa na kanisa, japo kanisa haina maana kuwa ni jengo, lile kusanyiko ambalo takatifu limekusanyika, wanaimba, wanasifu, wanatukuza, tayari nini? Ni kanisa. Kwa Musa alikuwa kwenye kusanyiko takatifu ambalo ni kanisa.
Lakini kama angekuwa na msikiti tungesema ni Muislamu, lakini Musa sio Muislamu wala hana mpango wa kusilimu. Hata akija leo hana mpango wa kusilimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini hana mpango wa kusilimu? Wakorintho wa kwanza 10:4, hana mpango wa kusilimu.
14 inasema hivi katika Wakorintho wa kwanza 14, inasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho, kwa maana walinywa mwamba wa Roho uliowafuata, na mwamba
Soma hiyo. Na sawa wote nao nao sawa nao nao na mwamba ule nao nao.
ule ulikuwa ni Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanatoka Misri wanakwenda Kanani, mwenyekiti wa msafara Yesu. Muhammad hajazaliwa, wala baba yake mzee Abdullahi hajazaliwa, wala babu yake mzee Abdul Muttalib hajazaliwa, wala Ibn Manafi, Ibn Qinanata, Ibn Khuzaimata, Ibn Mudrikata hawajazaliwa. Yesu anamuongoza Musa kumtoa Misri kumpeleka katika nchi ya Kanani. Wewe roho mbaya yako unataka kumsilimisha, hata awe Mkristo usimsilimishe. Huyu tayari ni Mkristo, wala akija hana mpango wa kusilimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tumuulize Ibrahim, je, wewe Ibrahim na wewe wanakongopea? Oh, wewe Ibrahim ulikuwa Muislamu, kadha wa kadha, sijui mila hujui. Mila ni mambo ambayo nini yanayoshughulika na mwili. Na Ibrahimu alikuwa agano la tohara inakubalika, na ndio maana tohara inakubalika. Lakini wewe Ibrahim tukuulize, je, wewe imani yako ni Mkristo au Muislamu? Tukipata imani ya Ibrahim tumeua mchezo. Msomaji, Galatia
Niko Galatia hiyo tamu inasema, na kama nyinyi ni wa Kristo, na kama nyinyi ni wa Kristo,
3:27 ipige. Na rudia tena, naomba niwasumbue, tusaidiane kupeleka somo. Mkristo nyosha mkono, usishusha. Rudia tena,
na kama nyinyi ni wa Kristo,
na kama ninyi ni Wakristo basi nao.
basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tushushe, endelea. Mmekuwa mzao Ibrahim, maliza na nini?
Na warithi sawa sawa na ahadi.
Sawa hadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Ibrahimu hajazaa Waislamu. Ndio maana unakuta Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Huwezi kukuta Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Ishmaeli, Mungu wa Ketura, hukuti, kwa sababu hao hawajulikani. Lakini Mungu wa Ibrahimu, Isaka, na huyo ndio Mungu wa kweli ambaye ndio mwanzilishi wa kanisa na sasa anafanyaje? Analisimamia. Kwa hiyo hata Ibrahimu hajapata kuwa Muislamu wala hana mpango wa kusilimu kuwa Muislamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.